Mpira wa miguu ndiyo mchezo unaojulikana zaidi, na ni ukweli kwamba fedha nyingi zinahusishwa, angalau kwa kusema hivyo. Wachezaji kama Lionel Messi na Cristiano Ronaldo bila shaka yoyote ndio wachezaji wanaolipwa kiasi kikubwa zaidi cha fedha kwa sasa. Hapa nakuchambulia wanasoka 10 wanaolipwa kiasi kikubwa zaidi cha fedha duniani kwa sasa kwa msaada wa mtandao. Namba 10, Oscar, Shanghai SIPG. Mkataba wa sasa wa miaka 4 unamfanya aingize kiasi cha dola milioni 26 kwa msimu 2017 hadi 2021. Matangazo binafsi yanamfanya aingize dola milioni 3 na hivyo jumla yake kuwa na kiasi cha dola milioni 29, na anadhaminiwa na kampuni ya vifaa vya michezo ya Adidas. Oscar mwenye umri wa miaka 28 alihamia China katika klabu ya Shanghai SIPG mwaka 2017 baada ya kuahidiwa kiasi kikubwa cha fedha. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil aliamua kuachana na klabu ya Chelsea ya ligi kuu ya England na kuondoka Ulaya na kwenda barani Asia. 9. Mesut Ozil, Arsenal. Mkataba wake wa sasa wa miaka 3 una thamani ya dola milioni 24 kwa msimu 2018 hadi 2022, huku matangazo binafsi yakiingiza dola milioni 6 na hivyo jumla yake kumfanya aingize kiasi cha milioni 30, na anadhaminiwa na kampuni za Mercedes-Benz, Adidas pamoja na Beats by Dre. Ozil alitajwa kuwa mchezaji anayelipwa zaidi kwenye ligi kuu ya England baada ya kusaini mkataba kipindi cha majira ya joto cha mwaka 2018 akiwa chini ya kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger. Mchezaji huyo raia wa Ujerumani hayupo kwenye mipango ya kocha Unai Emery na bado uvumi unazagaa anahusishwa na mpango wa kuondoka pale London Kaskazini. 8. Kylian Mbappe, PSG. Mkataba wake wa sasa wa miaka 3 una thamani ya dola milioni 20 kwa msimu 2018 hadi 2021, huku matangazo binafsi yakijiingizia kiasi cha dola milioni 10 na hiyo inamfanya apate jumla ya dola milioni 30 na anadhaminiwa na kampuni kama Nike pamoja na Hublot. Katika umri wake wa miaka 20, Mbappe amejiimarisha yeye mwenyewe kama mmoja wa wachezaji bora duniani tangu alipojiunga na PSG kwa ada iliyoweka rekodi mwaka 2017. Mfaransa huyu amekuwa mmoja wa wachezaji muhimu zaidi kwa klabu yake na timu ya taifa. 7. Alexis Sanchez, Manchester United, Inter Milan. Kwa sasa anacheza kwa mkopo katika klabu ya Inter Milan akitokea kule Manchester United, na mkataba wake wa sasa wa miaka 4 unamfanya aingize kiasi cha dola milioni 21 kwa msimu 2018 2022, huku matangazo binafsi yakimuingizia dola milioni 9 na hivyo inamfanya apate jumla ya dola milioni 30 na anadhaminiwa na makampuni kama Nike, Pepsi pamoja na Huawei. Alexis Sanchez alishindwa kung'ara pale Manchester United tangu alipojiunga akitokea Arsenal, na hivyo mchezaji huyo wa kimataifa wa Chile akalazimika kutolewa kwa mkopo kwenda Inter Milan ya Italia. 6. Andres Iniesta, Vissel Kobe. Mkataba wake wa sasa wa miaka 3 una thamani ya dola milioni 30 kwa msimu, yani 2018 hadi 2021, huku matangazo binafsi yakiingiza dola milioni 2 na jumla yake kumfanya atie mfukoni dola milioni 32, na anadhaminiwa na makampuni ya Nike, Sony, Arcos, Nissan pamoja na UFX. Baada ya kucheza kwa miaka 22 akiwa pale Barcelona, Andres Iniesta aliondoka hapo kwenye viunga vya Catalunya kipindi cha majira ya joto mwaka 2018 na kwenda Vissel Kobe ya Japan. 5. Paul Pogba, Manchester United. Mkataba wake wa sasa wa miaka 5 una thamani ya dola milioni 20 kwa msimu kuanzia 2016 hadi 2021, huku matangazo binafsi yakimuingizia kiasi cha dola milioni 13 na hivyo kumfanya achukue nyumbani jumla ya dola milioni 33 na anadhaminiwa na kampuni ya Adidas. Pogba alirudi Manchester United kutoka Juventus kipindi cha majira ya joto mwaka 2016 kwa ada ya pound milioni 89 akiweka rekodi kwa mwaka huo. 4. Gareth Bale, Real Madrid. Mkataba wake wa sasa wa miaka 5 thamani yake ni dola milioni 28 kwa msimu mwaka 2016 hadi mwaka 2022, huku matangazo binafsi yakimuingizia kiasi cha dola milioni 6 na hivyo kumfanya aingize jumla ya dola milioni 35, na anadhaminiwa na makampuni ya Adidas, Nissan Motors, Konami pamoja na Foot Locker. Licha ya Bale mahusiano yake ya sasa na kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane kutokuwa mazuri, lakini alikuwa na mchango mkubwa mno wakati klabu hiyo ikitamba kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. 3. Neymar Jr, PSG. Mkataba wake wa sasa wa miaka 5 una thamani ya dola milioni 70 kwa msimu mwaka 2017 hadi 2022, huku matangazo binafsi yakimuingizia dola milioni 35 na jumla yake inamfanya atie mfukoni jumla ya dola milioni 109. Anadhaminiwa na makampuni ya Gillette, McDonald's, Beats by Dre, Apple pamoja na Nike. Uhamisho wa Neymar kwenda PSG kipindi cha majira ya joto mwaka 2017 ulimfanya kuweka rekodi ya pound milioni 222 akitokea kule Barcelona. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 27 amekuwa mchezaji muhimu zaidi wa klabu yake na nchini mwake na ni wa pili kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akizidiwa na Cristiano Ronaldo. 2. Cristiano Ronaldo, Juventus. Mkataba wake wa sasa wa miaka 4 una thamani ya dola milioni 70 kwa msimu ulioanza mwaka 2018 hadi mwaka 2022, huku matangazo binafsi yakimuingizia kiasi cha dola milioni 45 na hivyo kumfanya aingize kiasi cha dola milioni 109. Anadhaminiwa na makampuni kama Nike, Altus, Dazen, MTG pamoja na Herbalife. Ronaldo alihamia kwenda Juventus kipindi cha majira ya joto mwaka 2019 baada ya kubeba mara tatu mfululizo taji la ligi ya mabingwa Ulaya. Yeye ndiye mwanamichezo mwenye wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akiwa na wafuatiliaji zaidi ya milioni 190. Ronaldo pia alikuwa mchezaji wa pili kwenye historia ya soka duniani kufunga mabao 100 kwa timu yake ya taifa. 1. Lionel Messi, Barcelona. Mkataba wake wa sasa wa miaka 4 una thamani ya dola milioni 80 kwa msimu 2017 hadi 2021, huku matangazo binafsi yakimuingizia kiasi cha dola milioni 47 na hivyo jumla yake kubeba dola milioni 127 anazoingiza kwa mwaka. Anadhaminiwa na kampuni za Adidas, Pepsi, Lay's, Gatorade, Jacobs & Co, Mastercard pamoja na Ooredoo. Anatajwa kama ndiye mchezaji bora zaidi wa wakati wote kwa mchezo wa mpira wa miguu, na Messi tangu utotoni mwake amecheza hapo Barcelona kwenye viunga vya Catalunya. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 kwa sasa ndiye mwanasoka anayeingiza mkwanja mrefu zaidi kuliko yeyote duniani. Makala hii imetayarishwa na Omari Ramsey. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata makala nyingi zaidi.